Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa na mimi nafasi ya kuchangia mpango na bajeti ya serikali. Kwanza nianze kwa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, hususan katika swala la kusimamia rasilimali za taifa hili, kuhakikisha rasilimali hizi linanufaisha taifa hili na wananchi wake. Sote ni mashahidi toka alivyoanza kazi, toka alivyoapishwa, mambo aliyofanya ni makubwa, ni mambo ambayo yanajieleza yenyewe kwamba ni miongoni mwa marais ambao wamejicommit katika kutusaidia kuleta maendeleo katika taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze waziri, naibu waziri na timu yao kwa bajeti nzuri. Kusema la kweli, bajeti hii imeenda kujibu ile dhana ya kwamba tunaenda kwenye Tanzania ya viwanda. Tumeona namna gani sera za fiscal policy, yani kodi, zilivyowekwa ili kusaidia uanzishwaji wa viwanda vya kati na vikubwa. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri. Nitakuwa na maeneo machache ya kuchangia kama sehemu ya ushauri. Eneo la kwanza ambalo ningependa kuchangia ni swala la kodi ya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, kodi ya mapato kwa mujibu wa katiba yetu ni kodi ya Muungano, na chombo ambacho kinasimamia kodi hii ni Mamlaka ya Mapato ya Tanzania. Kama tunavyojua, nchi yetu ina sehemu mbili. Kuna sehemu ya Zanzibar ambao Zanzibar ina serikali yake ambayo kwa upande mmoja inategemea kodi ambazo zinatokana na mapato ambazo kwa upande wa Zanzibar TRA ndio inakusanya. Kwa mujibu wa sheria yetu ya kodi ya mapato, taasisi zote ambazo zitafunguliwa kama sehemu ya tawi ya ofisi kubwa au makao makuu, basi ofisi hizo hazitotoza kodi ya mapato, yani kodi ya mapato itatozwa at a corporate level. Hoja yangu ni nini? Kwa upande wa Zanzibar tumekuwa na makampuni mengi ambao makao yake makuu yako Dar es Salaam, lakini yamefungua branch nyingi sana, yana branch au yanaendesha shughuli zao za kibiashara Zanzibar. Kwa haraka haraka tuna makampuni au tuna taasisi za fedha 10, yani mabenki 10 ambayo yanafanya biashara Zanzibar. Tuna makampuni ya simu 5, tuna makampuni ya bima na makampuni mbalimbali ambayo yanatoa huduma na yanafanya biashara Zanzibar, lakini kwa mujibu wa sheria yetu ya kodi hayalipi kodi Zanzibar, ambao kodi inayokusanywa na TRA Zanzibar ndio kodi ambayo inaenda Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya shughuli zake za uendeshaji na kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar. Sote tunajua Zanzibar kiuchumi, uchumi wake mdogo, pia vyanzo vyake vya mapato ni hafifu. Naamini sasa busara itumike kwa makampuni haya ambayo yanafanya shughuli zake Zanzibar kama sehemu ya matawi, basi na yenyewe aanze kulipa kodi Zanzibar ili iweze kusaidia kuongeza mapato kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na hivyo basi iweze kufanya shughuli zake za kimaendeleo na kijamii kama ambavyo tumeahidi kwenye ilani yetu ya chama. Eneo la pili ambalo ningependa kuchangia kwenye sheria au kwenye kodi ya ongezeko la thamani. Mwaka jana tulipokuwa tunapitisha Finance Act kwenye sheria ya VAT, tulisema au tulipitisha Kwamba bidhaa zote ambazo zitatengenezwa Tanzania, yani Tanzania bara, na kununuliwa Zanzibar na kununuliwa Zanzibar na mnunuzi ambaye atakuwa amesajiliwa na VAT, basi biashara hizi hazitotozwa kodi au bidhaa hizi hazitotozwa kodi ya ongezeko la thamani. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kumekuwa na uzito katika utekelezaji wa swala hili. Kuna kesi nyingi sana wafanyabiashara wetu ambao wananunua bidhaa hizi ambazo zinatengenezwa Tanzania bara, ikiwemo mabati, bidhaa za urembo, wakitozwa kodi hii, na wakienda Zanzibar wanatozwa tena. Kwa hiyo kumekuwa na tozo la mara mbili ambao wafanyabiashara wetu wamekuwa wakitozwa, na sheria ipo wazi, imeainishwa na tulipitisha. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, utapokuja ku wind up, labda utupe msimamo wa serikali juu ya hili pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia mwaka jana katika sheria yetu tuliopitisha, sheria ya Finance Act, tulifanya mabadiliko katika sheria ya The Electronic and Postal Communication Act kwa kuyataka makampuni yetu ya simu kwanza yawe listed katika Dar es Salaam Stock Exchange, lakini pia yatoe 25% ya hisa zake kwa wananchi au wakazi wa Tanzania. Na lengo kuu ambalo Mheshimiwa Waziri alisema ilikuwa kwanza kuwapa fursa wa Tanzania nao kushiriki katika uchumi huu mkubwa ambao unakuwa wa sekta ya mawasiliano, lakini pili kujenga uwazi wa kujua kwamba nini hasa kina biashara hii ya makampuni ya simu yanapata kutokana na muda mrefu kutokuchangia vile ipasavyo kwenye kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa Tanzania nzima, Watanzania kupitia rais wetu tumeamka kwamba kwenye sekta ya madini pia tunaibiwa. Kila mtu aliyonyanyuka katika bunge hili kuchangia, watu wote wamezungumza kwamba kwenye sekta ya madini tunaibiwa. Aidha tunaibiwa kutokana na kutokuwa na uwazi wa kutosheleza kwenye biashara hii au sababu nyingine zinginezo. Nishauri serikali, kwa vile rais amesema miswada, sheria hizi atazileta bungeni tuzifanyie maboresho na mikataba hii. Kwa hiyo nishauri serikali itapoleta sheria hizi, wakati umefika sasa wa sheria hizi pia makampuni haya makubwa ya madini yawe listed kwenye Dar es Salaam Stock Exchange. Hiyo sharti namba 1. Lakini sharti la pili, lazima kuwe na local content participation. Lazima nao Watanzania wafaidike. Ile ni rasilimali yetu, japo hatuna pesa nyingi, lakini kwa kidogo kidogo tulichokuwa nacho naamini kabisa tunaweza tukachanga changa hicho hicho na tukapata.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa,
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba hicho anachosema makampuni yawe listed, yako listed tayari kwa miaka kadhaa. Acacia wako cross listed kwenye Dar es Salaam Stock Exchange tangu mwaka 2014.
Mheshimiwa Jamal, unapokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sheria nimezungumzia swala la sheria, lazima iwe mandatory, si swala la mtu kupenda. Tuna makampuni mengi zaidi ya Acacia yanachimba madini. Kwa lazima tuweke sheria ambayo makampuni yote ya madini yawe listed. Lakini kuna
Muda. Mheshimiwa, malizia dakika moja Mheshimiwa Jamal.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ulinde muda wangu. Makampuni haya yote na umuhimu yakawa listed kwenye Dar es Salaam Stock Exchange. Jambo jingine ambalo kuzungumzia,
Naomba utulivu jamani, tumwachie dakika moja yake amalizie.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumalizia kwa kuunga mkono hoja, kuipongeza bajeti hii. Naamini ni bajeti ambayo inatupa mwanga wa dira yetu ile ambayo tumeiweka ya kwenda kwenye Tanzania ya viwanda. Baada hapo ni kushukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia.
Asante sana Mheshimiwa Jamal Kassim.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.